Kumruhusu mtu mwingine yeyote amiliki teknolojia hii. Hivyo basi, nenda katekeleze, hakuna kurudi nyuma. Mose, tangu tupate teknolojia hii kuna mafanikio makubwa sana tumeyapata, lakini pia kuna watu wako tayari kuanzisha vita baina yao wenyewe kwa wenyewe.
Mkutano wa mwaka wa Tume ya Kimataifa ya Nishati unakaribia, na sisi mara zote tunakaribishwa kuhudhuria kama washauri. Ila nakuomba mkubwa, twende tukaombe ushirikiano wao.
Kumbuka, unakwenda kumteka mtoto wa mtumishi mkubwa tu serikalini.
Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo? Mi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Tujaonana muda hapa, lakini mambo yanakwenda vizuri sana, tunasikilizana tu, sio? Karibu sana, anakwenda kuzungumza na Eddie. Eddie ni director wa filamu kubwa sana na iliyoshinda tuzo za ZIFF hivi karibuni. Yenyewe hii filamu inaitwa EONII na ni filamu ambayo ni ya futuristic, yani inatupeleka mwaka 2061 huko, ya kisayansi fulani hivi ambayo hatujazoea kabisa Afrika kuwa na filamu kama hii. So yeye ndo director, atatueleza mengi zaidi kitu gani ambacho kimemvutia ama kilimuinspire kufanya filamu kama hii sasa hivi akishirikiana na Azam. Azam imeplay part gani kwenye filamu?
Well, kwanza yani kupata ile project iwe greenlit, manake unajua kazi kama hii inaitegemea VFX sana.
Yeah.
Sasa uwezo uka pitch na script, unaona, unawachia sponsor wako too much to the imagination. Sasa bora mtu umuoneshe nini pitch, kuonesha ule uwezo upo.
Yeah.
Sasa ile ndio ilikuwa kitu muhimu sana, walivyoona ile ndio wakaona kumbe huyu jamaa anaweza kufanya hichi kitu. Sasa ilikuwa muhimu sana ile stage ya VFX tuliweka kwenye meza, wakaiona, wakatuamini, ndo wakasema tutai support na tutai fund, ndo hapo tukaanza, yani walitupa support kubwa tangu mwanzo mpaka mwisho.
Oh, yeah. Okay. So Eddie, wewe kwa unavyoongea tunaonekana umekaa nje sana, sio? Umekaa wapi mzee?
Yani baba alikuwa balozi, sasa alienda Egypt na pia nikasoma Saudia, pia nikasoma UK na Sweden, alafu ndo nikarudi nyumbani, ndo nikaanza studio yangu.
So actually maisha yako ya ukubwa zaidi yamekuwa ni nje ya nchi, sio?
Ilikuwa nje ya nchi, lakini unajua kila holiday ilikuwa tunarudi Tanzania, tunakaa labda miezi mitatu, tukaa na familia ili usijisahau, unajua.
Mhm.
Yeah.
Okay.
So
So mliondoka Tanzania lini ile kwenda nje kabisa?
yani mimi nilikuwa mdogo sana.
Kwa mdogo. Okay.
Sasa tuko na kaka wanne, watatu sasa ndo. Yeah, mi watatu sasa ilikuwa zamani sana.
Mm.
Yeah. Mi umri 37 sasa hivi, maana yake mimi nilikuwa nimezaliwa 1986.
Wakiwa umezaliwa Tanzania.
Yeah.
Okay. Una ndugu na Adam Juma?
Anamjua rafiki yangu tangu 2013.
Ni rafiki tu.
Ni rafiki, tukaanza kupiga story kuhusu tasnia yetu, mambo ya project gani tufanye, mpaka leo ni rafiki yangu. Ndio maana hata nilivyoona nafasi yake kwenye mchezo, najua ile character anaitwa Adam kwenye mchezo.
Mm.
Sasa nilivyoandika ile character nikamfikiria Adam, nikamfikiria JB, nikamwambia hebu nimcheki Adam kidogo, tukafanya kama audition vile, kaiua.
Akakaa vizuri.
Nikasema basi hana haja watu wengine, tuende hivi hivi.
Okay. So nataka nijue elimu yako zaidi. Umesoma nini huko nje?
Kwanza nilifanya fine art, ile ni kama kuchora, alafu baada hapo nikaenda kusoma 3D. 3D Pia hii course ilikuwa inaitwa Multimedia and Digital Animation, maana yake mambo ya animation na pia mambo ya directing, cinematography, audio. Ile ni course yote. So ile ndio ilikuwa course yangu nilivyomaliza. Baada ya hapo ndo nikapata nafasi kufanya kazi kwenye video gaming industry kama concept artist, maanake mtu anachora characters alafu wanamtengeneza into 3D. Ilikuwa kazi yangu ya mwanzo Ulaya, lakini ilikuwa nini, sio kazi permanent, ni kama ya miezi 6, miezi 3. Unajua ukiwa huna EU citizenship ni kwa ngumu kupata kazi kwa Ulaya, ndio maana mimi nilijua lazima nitarudi nyumbani. Lakini ile nini, ilikuwa uwezo ilikuwa muhimu kwa mimi. Nikija huko Tanzania tupoteze muda, naanza kazi tu.
Oh, yeah. Okay. So hiyo umesoma Marekani, UK.
No, UK. UK.
Okay. Kwa nini ngumu kwa mtu ambaye ni na skills lakini sio mzawa kupata kazi na kuwa ngumu UK?
Issue mimi naweza kuspeak kwenye muda ule.
Yeah.
Sasa hivi naona vitu labda vitakuwa vimebadilika, lakini yani kama talent iko juu sana na alafu uko Ulaya na wewe sio mtu wa EU citizenship, lazima uwe na talent kubwa.
Yeah.
Na kule lazima wa prioritize watu wao kwanza kabla ya mtu mwingine. Sasa mi nakumbuka siku moja nikatengeneza fake account, nikajidai kama mimi wa British, lakini portfolio yangu ilikuwa ile ile.
Yeah.
Sasa walivyoona ile kazi ikasema, huku tunamtaka. Sasa wakasema okay, tunahitaji details zote zikaja, afu nikawatumia, lakini mimi Mtanzania. Wakasema, si tulifikiria wewe EU citizen, mbona uandike UK? Nikamwambia no, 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 naishi UK.
Yeah.
Ndo, lakini mmefurahi kwa sababu nimeweza kuwaleta kwa kazi yangu.
Yeah.
Unaona? Sasa nikapata labda miezi 3 contract, alafu nikaenda company nyingine, alafu mpaka mwisho nikasema bora nirudi nyumbani. Alafu ngumu kupata kazi kwenye field ile kwa sababu watu wengi wanapata kazi kule. Yeah.
Yaani watu wengi wana hiyo skills.
Watu wengi alafu kuchora siku hizi, hata muda ule ilikuwa kidogo rahisi.
Yeah.
Unajua kuchora, yani kwa hizo softwares nyingi zinatusaidia kuchora, lakini mimi nikataka kwenda kwenye mambo yako kidogo ngumu, mambo ya interaction, mambo ya animation, mambo ya coding. Kule ndo nikataka kuingia kwa sababu mimi kuchora nachora kama hobby tu, unaona. Lakini ile pia inakusaidia ku transform still picture to moving picture. Unajua, ndio maana mimi hata kwa mchezo wangu nilikuwa cinematographer pia. Sasa ile idea ya kuframe pictures ilikuwa sio ngumu.
Okay. Nadhani wakati tunaongea nitakuwa nataka nipate elimu pia kwa hizi fani. Kwa mfano Secret Life of Pets, sio ile movie ya ile animation, ama hizi zingine zote tunazozijua zile like blockbusters lakini za animation. So huwa zinatengenezwaje? Kwamba mtu lazima wachore wale characters kwanza ama inakuwa vipi?
Ya kwanza unaanza na script.
Yeah.
Baada ya script, kama unafanya kitu kina involve animation, storyboarding ni muhimu sana. Yani alafu siku hizi kuna technology nyingi za kusaidia storyboards zikae kama vile zimechorwa vizuri na kama na 3D software. Yani inasaidia mpaka DOP. Naona hata mimi mchezo wangu nilitengeneza storyboards hivyo hivyo kwa kutumia 3D software. Yani mpaka ile kazi ya DOP unaona kama vile ushaifanya kwenye storyboard.
Yeah.
Lakini kawaida storyboard lazima uzichore. Sasa unaanzia na script, alafu lazima mteja azisome, character development, na alafu storyboarding, alafu baada ya hapo ndo ikiwa animation peke yake ndo unaanza kuwajenga characters. Baada ya kuwajenga unawa texture, unatia rangi, alafu ndo unaanza ku animate based on storyboard yako, ndo zile animations.
Yeah.
Lakini kama ukitumia animation kwenye mchezo, labda kama kwenye EONII ile robot yule ni 3D model umemweka kwenye video. Sasa yule utamtengeneza kwenye software. Mimi natumia 3ds Max na Maya, unamjenga mpaka anakaa sawa, alafu unamcheki kwenye jua la 3D, unazifananisha na jua la kweli. Sasa yani kuna vitu vingi lazima uviweke sawa. Hutaki labda binadamu yuko hivi alafu robot yuko hivyo, unaona huyu mbona yuko fake sana, ile chuma lake halikai sawa.
Yeah.
Sasa hata ile jua likimgusa kwenye mwili wake ufananishe na jua linavyogusa gari, unaona. Sasa ile chuma liwe rendered properly. Sasa vitu kama vile ndio vinahitaji muda, unafanya testing renders na nini, lakini ni kitu, ni process ndefu, ndio maana sikuweza kumpa mtu hiyo kazi, lazima nikafanya peke yangu, unaona.
Yeah. Ay, wow. Sawa. So ukiangalia EONII, ukiangalia robots, majengo yale na nini, Kwa sababu ni kitu ambacho hatujakizoea kabisa kwa Tanzania. Mtu unaweza akahisi kwamba okay, Eddie labda akafanya ujanja ujanja tukachukua huko zingine kachomeka na nini nini. So ile umejenga mwenyewe, umechora kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Yes. Yeah, hata yule robot wangu nimemtengeneza from scratch.
Yeah.
Alafu hizo websites mimi, unajua kwenye university websites zile zote tunaambiwa, alafu wanatuambia sisi company nyingi za Ulaya wanazitumia, lakini wanazitumia labda kutengeneza kitabu, labda hii mic, vitu havihitaji creativity.
Yeah.
Kwa nini utumie masaa sijui mangapi kutengeneza hii mic na sio kitu creative? Lakini robot wangu from scratch, na hizo website zote ziko online, naweza kuzitizama. Alafu mimi najua hata kuna sitaki kwa point out, lakini kuna watu wengi wanazichukua vitu vya nje kwenye websites alafu wana claim ni zao, unaona.
Yeah.
Lakini mimi no, mimi vitu vyangu nimevitengeneza mie, alafu ni mwaka mzima amechukua kuzijenga. Yeah, so hiyo hata ile robot kubwa lile la mwisho lile, yani tafuta hutaona.
Yeah.
Yeah, so inachukua muda.
Okay, so ukarudi lini Tanzania?
2013.
Umerudi muda mrefu sana. So ulikuwa wapi?
Kabla kuja hapa nilikuwa Sweden, kakaa pale labda miaka 3 na nusu, ndo nikaja, ndo nikaanza kuona market yetu ilivyokuwa vipi kabla ya kufungua studio.
Okay. Yeah.
Nilifanya kazi kwenye kampuni ya AIM Group kidogo.
Ah, uko AIM, eh?
Yeah, Nadim na wale
Okay. Kuanzia lini?
kama mwaka wa pili ndo nilianza kufanya kazi nao. Alafu
Hiyo ni 2013 hiyo ulipokuja.
nilikuja 2013, mwaka wa mwanzo nilifanya kazi na wale jamaa walikuwa na Creative Eye. Sijui baada ya miezi mingapi wakafungua kampuni nyingine inaitwa Bento mwaka ule, alafu vitu kampuni ikaharibika.
Eh. Okay.
Nikaenda kupata kazi baada ya mwaka, nikapata kazi AIM Group, na AIM Group pia sikukaa muda.
So baada ya hapo ukafungua ofisi yako sasa.
Nikaenda Zanzibar, nikafungua studio yangu, nikaanza kutengeneza portfolio, nikaanza kujenga vitu 3D, marobots. Alafu zile robots wao wote wale nimewatengeneza zamani, unaona. Sasa ndio maana ilinipa mie muda kuzifanya testing na mchezo, kwa sababu watu wananiuliza sasa hii kazi nimeipata vipi na Azam?
Yeah.
Yani nilikuwa nafanya 3D architecture na Azam. Sasa siku moja nikapata nafasi kuonyesha ile portfolio yangu. Sasa kwenye portfolio kuna manyumba yako 3D, kuna magari, kuna mazingira, afu kuna marobot. Walivyoona yale marobot ndo wakasema, yale marobot ya nini? Nikasema, ah, nimeyatengeneza kwa sababu siku moja nilitaka kuzitumia kwenye mchezo. Sasa wakasema, sasa mbona hujafanya? Unaona, ndo nikasema, ah, sina support na nini. Ndo tangu siku hiyo ndo ilikuwa kama kila siku tukionana wanaanza kuniuliza. Mpaka mwisho akasema, yani kama utaweza kuifanya kazi? Nikasema yeah, naweza. Sasa ilikuwa sijui kama itaweza. Ikachukua muda mpaka mwisho ndo wakaambia bora utengeneze hiyo pitch video. Ndo nikasema kweli haya, ndo nafasi ikaja, nikaichukua.
Yeah.
Ndo yani tangu siku hiyo ikawa history.
Imetumia muda gani kuikamilisha EONII?
Yani kama ulivyosikia kwenye news walisema miaka 6, lakini ukikata miaka 2, ile miaka 2 nilikuwa ile ya zamani ile, yani kwenda mbele na nyuma kufanya pitch na nini na script, hiyo miaka 2, lakini technically kwenye mkataba ni miaka 4. Sasa total ni miaka 6.
Du.
Unaona, so imechukua muda. Na ukifanya kitu kama hicho unajua kama watu wengi wana wasiwasi lazima sasa. Lakini mimi nashukuru support ilikuwa kubwa na watu wakaniamini, baada hapo tukamaliza.
Na kila kitu kimefanyika hapa hapa nyumbani.
Ya kila kitu hapa, hata mazingira ni hapa hapa. Mimi sijasafiri nje, yani ni hapa hapa.
Yeah. So umefanyaje? Maana ukiangalia unaonekana kama ni mji mwingine kabisa huo.
Kwa sasa si ni Africa 2061, wanataka kuonesha rais wetu anajenga maorofa mpya.
I say.
Alafu hapa Dar es Salaam kila mara ni labda wiki 4, miezi 2 ghorofa inabadilishwa, watu wanaweka maduka na vitu. Sio unavyoona nchi inavyobadilika.
Yeah.
So 2061 kasema hebu ibadilishe kidogo. Na alafu kuna kitu watu hawatogundua, lakini mimi nitaisema, hutaona mti hata mmoja.
Hamna mti.
Hauna mti. Yaani hiyo ni kama creative direction nimetumia kwa sababu watu washazoea kuona udongo na miti. Lakini ukiona huu mchezo hivyo vitu nimevitoa. Sasa sisi tumeshazoea kuona, huwezi kuwa in the future na kama kuna miti na udongo. Najua watu watakuwa very critical na mimi na hicho kitu, kwa sababu viondoshe afu kaa kimya.
Yeah.
Unaona, ndio nikakifanya na hamna mtu alioki notice, lakini city iko advanced, Ika fit. Hiyo inaitwa art direction hiyo.
Yeah. So, story ya EONII ni nini? Na EONII maana yake nini?
EONII ni technology imetengenezwa na mtu anaitwa Emmanuel, ndo jina la hiyo EONII. Na yani ukienda kwenye dictionary kutafuta neno Eon ni EON, maana yake kitu hakiishi.
Yeah.
Sasa ndo tukataka kuipa flavor ya Kiswahili tukaongeza II, ndo ikawa EONII.
Yeah. EONII.
Ni kama vile mimi nikisema hii ni style yangu, lakini ukisema style na Uswahili tu. Sasa ni kitu kiduchu, lakini hamna kitu cha complication hapa, ni Uswahili tu tumeongeza hicho kitu. Na story ya EONII ndio hiyo, jamaa katengeneza technology inaitwa EONII, alafu vitu vimeenda juu chini, yani watu wamemgeukia, yani kuna watu wanataka kumwibia technology yake hapo hapo bila kuiharibu story, lakini ndo hiyo ndo story ya EONII.
Okay. Na wewe mle ni director tu. Umefanya nini?
Mi director, producer na cinematographer ndio ilikuwa kazi yangu.
Role gani?
Manake kila kitu nilofanya kuhusu visual na animations ilikuwa kazi yangu. Timu yetu ilikuwa ndogo sana.
Yeah.
Yeah, very small. Yani mtu mmoja anafanya sound na audio, script writer mmoja, alafu jamaa alofanya VFX, cinematography, directing ni mie. Timu ndogo sana, lakini watu walikuwa wako very serious. Na mie bora niwe na mtu ana talents mbili, lakini yuko committed sana. Unaona, alafu hapa industry yetu iko kwenye level tofauti, ndio nje lazima kila mtu awe na task yake. Ndo huko nje ndo ina flow vizuri, lakini hapa Afrika yani vitu viko nyuma mbele kidogo. Hata script mchezo wetu umekuwa initiated by nini?
Yeah.
By uwezo, sio by script. Ulaya lazima uone script kwanza.
Ah.
Unaona sasa, unaona viko nyuma mbele.
Yeah.
Kule Ulaya sasa hivi ukiwa na script nzuri huanzi na kufanya video. Unaenda kule na unapa script. Wanaitizama, wanasema this is great, haya unaanza. Lakini hapa Tanzania ilikuwa mbele nyuma. Tukaonesha uwezo kwa sasa sponsor wetu atakuona sasa hizo VFX mtaziweza. Unaona? Sasa tukaonesha, wakaona kumbe uwezo upo. Haya tuanze.
Yeah.
Budget. Unaona? Ndio ilivyoanza hivyo. So
Nimesikia kwamba imecost zaidi ya milioni 500 hii au
yeah, ni tu $200,000.
dola 200,000. Pesa nyingi imeenda kwenye nini sana?
Locations na alafu VFX work na nini zile nini props, na alafu muda wa COVID locations tulizibook wakaziondosha. Tukaanza kutafuta location nyingine nyingine tukazijenga. So yeah, hizo ndo alafu unajua muda mrefu yani una kazi alafu lazima umalize, yani deadline inakutia pressure, na una kazi moja tu, huna kazi na watu wengine, lazima u survive. Sasa yeah, pesa huwezi ukaziacha hivyo hivyo tu, lakini that's where pesa zikaenda huko.
Yeah.
VFX work pia, na VFX unajua zinakula umeme mwingi.
Ah.
Yeah, yani sio hizi kompyuta za kawaida, duasha kama friji, unajua.
Yeah, na kuhusu hiyo kompyuta ni tofauti.
Yani kompyuta moja inakuwa labda ngapi? Milioni 6 mwili tu.
Yeah.
Yeah, alafu ina exclude softwares. Softwares lazima ulipe subscriptions. Sasa unajua ukiwaambia sponsor vitu hivi wanaona labda unaenda kwenye website unaonesha haya hapa $1,500 kwa mwaka, hii 500 kwa mwezi. Sasa ukitaka kuuza mchezo wako nje, mfano Ujerumani, watakuuliza software gani umetumia. Ah, hii hapa. Fake au original?
Yeah.
Sasa ikiwa fake hulipwi.
Ah.
Yeah. So, lakini ukitumia fake hapa Tanzania it's fine, hamna issue, lakini uko nje lazima ulipe.
Yeah. So kuna computer special zibidi zinunuliwe au ilikuwaje?
Mezi custom, mezi kama unazijenga.
Yeah.
Unaweka graphics card zile ziweze hapa hapa Tanzania.
Hapa hapa unanunua, unaunganisha.
Hapa hapa. Ni hapa unapata body case hapa unazipata, graphics card nyingine unazitoa nje, zinakuja alafu unazitia kwenye kompyuta zako. Lakini hapa hapa. Yaani mimi kitu muhimu mimi nilitaka kila kitu tufanye hapa hapa.
Yeah.
Unaona? Yaani mimi sikutaka, alafu ndo evidence iko hapa hapa tayari, proof tayari.
Na imewezekana hiyo.
Mimi najua watu wengi wanapenda ile vitu vikitoka nje ndio maana yake quality iko juu. Unaona, lakini mlipata mtu alitaka mimi nimlete sio South Africa gani kunisaidia.
Yeah.
Nikamwambia na bro, I'm good, niko poa. Hapa hapa nitatumia kila mtu hapa hapa. Sasa
Hakuna expert yote toka nje.
nobody, no, zero.
Yeah.
Hiyo ni kitu nilitaka kuwaonesha watu tunaweza. Hata ile silaha zote ni hapa hapa.
Yeah. Mzee, ziko real sana.
Yani alafu nikikwambia tumetumia nini, wewe mwenyewe utashangaa. Vifaa vya gari.
Ah, I see.
Yeah. Lakini ukiziona unasema iko sawa, lakini ni vifaa vya gari vile. Yaani mimi nikienda Kariakoo, jamaa wote kwenye magaraji wanaambia bro njoo njoo njoo.
Okay. Yeah.
Wanajua leo nanunua maduasha tu. Sasa unapeleka kwa jamaa anajua kupinda vyuma, basi ndo tunaanza huko.
Okay.
Lakini yani kama unavyoona vile zilivyokaa, hata huzi kama huzi hisi, lakini zipo. Alafu they fit, unaona?
Yeah.
Hata kama audio yetu jamaa kafanya kazi nzuri mpaka watu walikuwa wanauliza tulifanya post au kwenye audio nyingine tulifanya on set.
Ilikuwaje?
Zote post. Kila kitu post.
Ah.
Yani hata mtu akiwa anajikuna, kila kitu jamaa kafanya post.
Yaani maana yake mtu asielewe ni kwamba audio imeingizwa baadaye.
Baadaye, yani kila kitu baadaye. Hatujafanya audio hata moja ilikuwa on set.
Yeah.
Yani hiyo ndio inakuonyesha skill ya huyu jamaa aliyofanya kazi ya audio. Na yeye akafanya kazi zote mbili, alitengeneza music.
Yeah, nani huyo mtu wa audio?
Anaitwa Wilbert.
Ni Mtanzania?
Mtanzania. Mtanzania. Kila mtu Mtanzania bro. Kila mtu Mtanzania.
Okay. Wow.
Hamna mtu wa nje. Labda yule msanii mmoja ni mzungu tu. Lakini yule ni judge. Yule sasa ile sio talent ya production, yule ni just actor tu.
Maana tunachokimisi zaidi ni kwenye upande wa technical ambao nyinyi mmeweza kufanikisha.
Yeah. Hiyo ni kitu muhimu sana kwa sababu hata watu walikuwa wananiambia kwenye mabaa na ma restaurants walikuwa wanatoa maneno sasa, hii sio ya bongo hii.
Yeah.
Unaona? Sasa kumbe ni ya bongo. Alafu sisi tunaweza kufanya hiyo kazi sasa, ndio maana nikawa niko very persistent na hii issue. Unaona? Alafu nafikiri baada ya sijui miezi mingapi nitaonesha before and after. Yani zile kuonesha unayo hivi, una scrap alafu unaiona iko hivi.
Ah.
Watu watashangaa.
Okay.
Lakini mpaka muda ufike kidogo ndo nitaanza kuifanya. Mara sasa hivi mchezo bado uko live huko, watu wanaitazama.
Yeah. Kwa hiyo inaonyeshwa Azam peke yake.
Kwa sasa hivi Azam only.
Mhm.
Na ukitaka kutizama nenda Azam Max.
Okay.
Ndo hata sasa hivi ndo tunaingia Kenya huko na Rwanda na tunaenda South Africa. Yote ni Azam Max. Yeah. So yeah, ndo tuna nini tunataka kurudisha hela, unaona?
Yeah. Unajiona ukifanya nini tena ya kikubwa katika maana hii ni kama case study kwamba kumbe inawezekana. Unajiona ukifanya movie za aina hii na za ubunifu mkubwa zaidi?
Yeah, mimi project yoyote ninayopata ninao direct mie, lazima nifanye kitu, mimi sitaki kufanya kile kitu watu yani washafanya mara mengi, yani nataka kitu kipya, unaona? Sasa mimi sasa hivi kuna script ya mchezo mwingine ishaanza kuandikwa, labda baada ya miezi 8 9 itakuwa tayari.
Okay.
Alafu ndo contract nitaanza, lakini siwezi nikasema mchezo gani.
Yeah.
Mimi na series yangu pia, lakini mimi nikisema series yangu sio hizi dramas. Yani ni kama zile za kutisha zile, unaona? Alafu mimi na sasa kuna watu wanataka kufanya kazi na mimi, ndo tupo kwenye negotiations. Lakini mimi kazi zangu zote, alafu sio lazima zote zitakuwa science fiction.
Yeah.
Mimi pia kuna story moja ya ile vita ya maji maji. Pia nataka ni kama vita za zamani hapa Afrika, nataka pia nifanye vitu kama hivyo pia. Unaona? Mambo ya Nyerere, story zake.
Yeah.
Yeah. So yeah, mimi na kazi nyingi na nasifikiria kila siku.
Okay. Watu wenye skills, elimu na uzoefu kama wewe, kuna mwingine tena hapa Tanzania anafanya kama wewe?
Yani kama mimi siwezi nikajua, lakini watu wengi wana mambo ya 3D mimi nawajua, lakini hawafanyi kama anavyofanya mimi kwa sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Lakini unajua Mungu anavyotengeneza, yani anavyoweka kazi zake, sasa uwezo kujua labda mimi nasema hivi, jamaa ndo kwanza naingia. Unaona, lakini kwa sasa hivi kwenye industry yetu, kwenye market, mimi sijaona kitu. Na mtu akipata 3D models, unajua anazipata wapi? Unaona, sasa ile kuna mtu alinijia kwenye nini Instagram. Anataka mimi nimpe kazi ya 3D modeling. Mimi nikamwambia sasa bora nikupe mtihani hapa, hebu model huu mkono wa robot kama utaweza. Ukiweza hii utakuwa 3D modeler wangu. Yani jamaa sasa mpaka leo hayupo. Hata simjui yuko wapi.
Kapotea.
Kapotea. Sasa hii issue watu wengine wanataka kufanya hiyo kazi, lakini ule kukaa kwenye kile kiti uvivu upo. Unaona? Sasa mimi kukujibu ile swala lako mimi sijui kama yupo hayupo, lakini mimi naamini watu wanakuja.
Yeah.
Watu wanajifunza siku hizi, internet ipo, AI zipo na nini.
Lakini ujifundishe chini mpaka juu, usitegemee AI kila siku. Unajua AI inakufanya uwe kidogo mvivu.
Yeah.
Mimi mwenyewe situmii AI, lakini sasa hivi kuna AI ile ya kumkata mtu hutumii green screen, hiyo utatumia na mimi nitaitumia hiyo, lakini eti kusa eti mimi nimechora hii alafu kumbe umetumia AI alafu nasema mimi najua kuchora, naambia bro, unajua kutumia AI vizuri.
Mm. Mm.
So lakini technology inabadilika kila siku, so mimi naamini Watanzania wengi wataanza kuwa free kwenye creative zao.
Okay. Na animation vipi? Hufikirii kufanya? Maana huko hakuna kabisa animation za kutisha hapa.
Hiyo ipo kwenye nini?
Mm.
Hiyo tayari iko kwenye project zangu hizi. Kuna animations za watoto na kuna zile animations za kutisha, lakini ni animations.
Yeah.
Hiyo pia ipo, lakini unajua ukiwa mtu mmoja alafu na projects nyingi, kwa sababu kuna watu mimi nataka ni wa train, unaona. Sasa kuna watu na maalum na natafuta, na kwa train itachukua muda.
Ah.
Sasa mimi animations mimi ni area mimi nipo tayari.
Okay.
Yeah, lakini itachukua muda, hiyo ndio issue. Mimi sasa nataka script yangu ya mchezo malizike, alafu meanwhile nitakuwa nafanya nini hizo animation, nataka nijue kwa nini nazifanya, alafu nataka kufanya kwa utofauti kidogo, sawa ni hao ni Waafrika, sio wazungu, so na alafu pia waandishi wengi nawatafuta pia sasa hivi nao kama wawili, so lazima watengeneze stories nyingi ili mimi nikianza hizo stories animations zitakuwa nyingi, unaona.
Mhm. Yeah. Yeah.
Lakini hujui utazipeleka za Max au sio wapi. Lakini yeah, animations mimi nimo kwenye hiyo department.
Okay. Kwa hiyo wewe ni unafanya kazi na Azam kama consultant ama ni part ya kampuni?
Kwa sasa hivi kwenye contract ni partner.
Ah.
Mi kama partner, kwa wao wanachukua nusu, mimi nachukua nusu, ndo tulivyo sasa hivi.
Okay.
Lakini kama kuna projects wanataka mimi nifanye, pia wananiamini sasa hivi. Unaona, mimi nikiwaambia kitu wanajua mtu yupo serious, na hicho ni kitu muhimu kupata watu walikuwa hapo serious. Maana mimi nimesikia story siku moja, sijui kuna mtu kapewa milioni 52, katumia milioni 5 tu kwa production.
Mm. Zingine zote kaweka mfukoni.
Yeah. Sasa ni na mara nyingine sponsors wana shida kuamini watu pia.
Yeah.
Yeah. Na dawa hiyo ni mkataba inatisha.
Mm.
Yeah. Kwa sababu contract yetu ilikuwa inatisha. Yeah, yani ukitizama hivi unasema Hata yani ilikuwa nasema kama huto deliver utazirudisha pesa zote.
Ah.
Yeah, sasa hapo wewe kweli utaimaliza hiyo. Mimi nikaitizama nikasema iko poa.
Hatari. Mm.
Yeah.
Easy kwako.
Yeah, kwa sababu ni kama ile pitch video, lakini ni ndefu kidogo tu.
Eh.
Basi. Mimi nilikuwa na leo hofu tu ya kitu kama corona, kitu huwezi ukaki control.
Mm.
Vitu kama hivyo ndo. Lakini eti kusema siwezi kumaliza, ngambia no. Na kila mara una versions kama tatu ya kazi yako. Kuna ile mbaya sana, afu kuna ile ya katikati, afu kuna hii. Kuna vitu tu utavitoa ili upass.
Mm-hmm.
Sasa mimi nashukuru imepass. So
Kwa hiyo haitakuwa kwenye platform zingine mbele ya safari, labda Netflix au Prime.
Netflix tuli yani watu wengi wanafikiria sisi hatujasema na Netflix. Tumesema nao.
Yeah.
Lakini deals za Netflix pia nyingine ni mbaya.
Ah, okay.
Unaona, sasa watu wanafikiria eti Netflix ndo maana yake peponi huko, ndo Ulaya huko. Nikamwambia bro, si haipo hivyo.
Kweli watu wanadhani hivyo.
Kwanza deal zao, alafu region yetu hapa Afrika hawalipi sana.
Mm.
Inategemea na region yako. Ukiwa Ulaya pesa zinakuwa juu. Lakini hapa kwa sasa hivi ni Azam Max. Nafikiri kwenye TV pia itakuja, lakini kwa tarehe sijui muda gani.
Mm.
Azam ndo wanajua hizo details. Lakini mimi najua kwa muda huu tuko nje. Sasa hivi nafikiri deals za Kenya ziko approved tayari.
Yeah.
Alafu kwa nchi nyingine nafikiri kuhusu dubbing na nini, yani kuna kazi nyingi huko nje. Lakini hapa Tanzania ndo nafikiri bado kwa TV labda baada ya miezi 6 au 5 sijui.
Mm.
Lakini Azam ndo wanazijua hizo details.
Yeah. Kwa hiyo hiyo itaonekana sasa kwenye TV ya kawaida.
Yeah, itaonekana.
Sasa hivi Azam Max ni application, si ndio?
Yeah, ni app. Yeah, unaenda kwenye Play Store, unaandika Azam Max, una download.
Okay. Mm.
Na hata kama hujataka kusubscribe, unaweza ukautizama mchezo.
Yeah.
Unalipa 2000 tu basi alafu unautizama.
Oh.
Yeah, na mpaka sasa hivi watu wanaitizama kwenye Azam Max.
Mm. Okay.
Yeah.
Experience yote mpaka kukamilisha EONII, umejifunza nini mzee?
Nimefunza kuwafahamu watu na hiyo binadamu.
Mm.
Yaani sisi tulivyoanza tulikuwa watu wengi, alafu sasa hivi Mtu mmoja tu basi kabakia.
Yeah.
Alafu yani unaona unawasoma watu, kujua kuwasoma watu ndo kitu kilinifundisha. Alafu pia mimi workflow yangu, pacing ya mchezo.
Mm.
Sasa hivi nafikiri nikitengeneza mchezo naweza nikatengeneza graph ili nijue ile pacing ya mchezo, maana yake hapa nataka watu wajihisi vibaya, hapa nataka, yani ile pacing ni kama graph vile unaichora ya ile experience ya watu.
Mm.
Unaona hapa kuna maneno mengi, kuna madialogue mengi, hapa hebu nipunguze. Yani ile pacing sasa hivi naona kidogo naweza nikafikiria mbele sana.
Yeah.
Hata niko kwenye set, yani nafikiria mbele mara tano.
Mm.
Sasa ile experience nimeipata na workflow yangu.
Okay.
Alafu pia kutumia vifaa vidogo kufanya vitu vikubwa. Unajua watu wengine wanataka vitu vikubwa, wanakuambia no bro, yani tumia hichi hichi kidogo afu utafanya in post utakirekebisha yani.
Yeah.
So kutumia vitu vidogo kufanya vitu vikubwa ndio nimejifundisha sana.
Yeah. Okay.
Yeah.
Ni sehemu gani ambayo watu wanaweza wakatembelea kuona labda picha zaidi ya trailer, zaidi kutaka kuona kudadisi zaidi kwenye page yako au wapi?
Kwa sasa hivi kwenye Instagram page kwangu mimi kwanza ilikuwa imeandikwa Parber Studios, lakini nikaibadilisha nikaifanya official Eddie Mzale.
Ya kwako wewe. Mhm. Mm. Mm.
Unajua tangu nilivyoingia kwenye Instagram, mimi mpya kwa Instagram sasa ni tangu mchezo ukaanza kutoka, uso wangu ukaanza kuonekana, kuna watu wakatengeneza fake accounts online.
Yeah. Ah.
Yani sasa hivi kuna fake accounts za Eddie Mzale sasa. Yani sasa hivi kuna account yoyote inasema Eddie Mzale ni fake zote.
Ehe.
Ikisema official Eddie Mzale ni yangu.
Okay.
Sasa makusudi nikaifanya Eddie Mzale kwa sababu inaonekana kama jina langu ndo lina, yani watu wengi wana search jina kabla ile studio.
Mm.
Ndo business advisor wangu akaniambia bora iweke Eddie Mzale kwa sasa hivi, official Eddie Mzale. Sasa huko ndo nitakuwa na upload vitu, alafu YouTube page nitaitengeneza, nita connect link from Instagram.
Mhm. Yeah.
Yeah, lakini kwa sasa hivi kila kitu ni hiyo hiyo Instagram page, yeah. Official Eddie Mzale.
Okay. Hongera sana. Kuna tuzo nyingine zaidi ya ZIFF ambayo wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.